Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, niko hapa na mchambuzi wa boli nchini Faraji Mustapha ambaye niko naye hapa kwa ajili ya kuweza kugusia mambo mawili matatu. Tunatambua ligi imeshatamatika, lakini michuano ya FA Cup nayo inaenda kutamatika Jumapili hii ambapo Yanga anaenda kutetea ubingwa wake au mambo yatakuwaje? Niko hapa na Faraji, nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Kabu. Mzee wangu, uko vizuri?
Nipo vizuri, mambo vipi?
Mambo yanaenda?
Tuko vizuri.
Bwana, pilika pilika zimekuwa nyingi msimu mzima umekata huu ligi, sijui FA, sijui nini nini, mambo ni mengi sana. Ligi imetamatika. Kwanza tukianzia kwenye kutamatika kwa ligi, ni kitu gani ambacho ndani ya msimu huu umekiona kwako ni cha ajabu sana kuwahi kutokea katika misimu yote ya ligi?
Ni surprise ambayo ametuonyesha Coastal Union. Yes, kabla ya msimu kuanza kwenye prediction ya zile timu nne ambazo pengine zitaweza kumaliza nafasi nne za juu, hakuna mtu ambaye aliweza kuifikiria Coastal Union. Ni mtu ambaye anaweza akakwambia Simba, Azam, Yanga, labda Singida Big Stars. Hakukuwa na mtu ambaye labda alifikiria Coastal Union anaweza kumaliza nafasi nne za juu, lakini mwisho wa msimu wameweza kumaliza nafasi ya nne na kuwa kama surprise package kwenye msimu wa 22 23 wa NBC Premier League. Kwa hiyo ni kwangu ni kitu cha tofauti na misimu mingine ambayo tuliona kuna baadhi ya timu unaweza ukaziweka alafu zikaweza kutokea kwenye hizo nafasi.
Kwenye Coastal Union hapo tumeshuhudia Ley Matampi naye akimpiga kwa karibu zaidi Djigui Diarra, golikipa ambaye toka ametua Young Africans amekuwa na wakati bora sana. Back to back anachukua gloves, lakini msimu huu Ley Matampi amekuja kupindua meza. Ley Matampi, ni sahihi nikisema kwamba anaweza akawa ndio golikipa bora kwa sasa?
Yes, jibu ni yes kwa sababu takwimu zinambeba na tunaangalia kipa ambaye anaongoza kwa clean sheets. So kwa Matampi ana 15 katika michezo 24 ambayo amecheza dhidi ya timu yake ya Coastal Union, lakini Djigui Diarra yeye ana clean sheet 14, michezo pungufu miwili, maana yake ana michezo 22. Ukiangalia hapo Matampi amenufaika kwa michezo mingi, lakini pia ubora wake umembeba. Kwa hiyo msimu huu tegemea kutomuona Diarra kwenye mazingira yeye kuwa kipa bora, kwa sababu kigezo namba moja ambacho kinatumika ni namba ya clean sheets. Yes.
Amekuwa na save nyingi sana, takriban 37. Ni inaonyesha Coastal Union walikuwa na hatari, lakini inaonyesha ni jinsi gani walikuwa wanafikiwa sana kwenye maeneo yao ya mwisho katika safu ya ulinzi hii, lakini ubora wa kipa inaonyesha ni kiasi gani kipa huyu ni bora. Kwa ufupi tu, hebu tujaribu kuwashawishi kwanza wale ambao wanaamini Djigui Diarra ndiyo bora kwa wakati huu sasa hivi.
Hapana, namba ya clean sheets za Ley Matampi, saves ambazo amezifanya inakupa picha kwamba daraja la wachezaji wa Coastal Union na daraja la wachezaji wa Yanga ni madaraja mawili tofauti. Naongelea quality players, wachezaji ambao wana ubora wa juu wa Yanga na Coastal Union kwenye mizani, unaona Yanga wako mbali, na ndio maana unaona amefanya saves nyingi kwa sababu box lao lilikuwa linafikika. Kwenye kufikika ukuta unapitwa wote, lakini kipa yeye anakuwa wa mwisho. So endapo mpira utakuwa unapigwa kwenda golini, yeye ndio mtu wa kwanza ambaye inabidi afanyeje, kama ni wa kukamata kucatch au catch, kama ni wa kupanchi utoke, kama ni wa upalaze mradi iwe kona, yeye amefanya hivyo. Kufanya saves 37 sio kitu kidogo, lakini kumbuka kupima ubora huo huo ndio maana ana hizo clean sheet, lakini na kurudisha kwa Yanga, kuna mechi ambazo Yanga anacheza na timu pinzani haipigi hata shuti mbili on target, unanielewa? Yaani ndani ya dakika 90 hawezi kupiga mashuti mawili on target, hiyo timu ambayo inacheza na Yanga. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba kuna wakati ubora wa clean sheet pia unalindwa kwanza na defense nzuri ya hiyo timu, lakini defense nzuri maana yake pia quality ya wachezaji ni nzuri katika maeneo yote matatu ya kiwanja, kwenye eneo la ulinzi, katikati na eneo la mwisho, kwa sababu kwenye mpira wa miguu huwa tunasema sio mchezaji ambaye anacheza kwenye namba hizi za ulinzi tu anapaswa kuzuia, lakini timu kwa ujumla inapaswa kuzuia. Maana yake kuanzia washambuliaji, viungo na mabeki wenyewe ambao ndo kazi mama, wote kwa pamoja wanapaswa kuzuia ili mradi kuweka timu kuwa na balance nzuri wakati haina mpira. Na ndio maana pia hata wakati timu inapokuwa na mpira tunaona mafullback wana overlap kwenda kupiga cross ama kufunga.
Sio kwamba ni wajibu wao wa kwanza, lakini wanafanya kwa sababu as a team tunacheza. Kuna nyakati na mimi napaswa kuwa mbele kuongeza idadi ya wachezaji imradi tunufaike na nafasi ambazo zinaweza kutengenezwa.
Bwana, tukisalia hapo hapo kwenye top 4 ambayo kwenye nafasi ya 4 Coastal Union ndiye yeye anayeikamata. Nafasi ya tatu pale ni Simba Sports Club. Simba ambaye amecheza klabu bingwa na kuishia pale pale anapoishiaga katika hatua ya robo finali. Malengo yalikuwa ni makubwa sana, lakini msimu huu malengo pia yalikuwa ni makubwa katika kutoa ubingwa, kimeshindikana. Likaja lengo la pili kumaliza nafasi ya pili, ikashindikana. Ni sahihi nikisema kwamba Simba kwa msimu huu kwa michuano ya ndani na nje amefeli?
Yes, amefeli. Kwa sababu kabla ya msimu kunakuwa kuna malengo ya timu. Kabla ya msimu ndo timu ambapo inasajiliwa imradi kujiandaa na msimu mpya. Kwa hiyo wakati Simba wanaingia kwenye dirisha la usajili kujiandaa na msimu mpya ambao ulikuwa 22 na 23, walikuwa wamejiandaa vizuri na malengo walikuwa wameyaseti kwamba tunataka ubingwa, tunataka tufike finali FA, wafike nusu finali ya klabu bingwa. Maana yake walikuwa wameshaandaa mpango kazi wao kuelekea hayo malengo. Lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa. Kwa hiyo maana yake kama unafeli kutimiza malengo ambayo ulijiwekea kabla ya mashindano kuanza, automatically tunakutemu umefeli. Na unapofeli kuna wenzako ambao wanachukua hiyo advantage ya nafasi ambayo wewe ulipaswa labda uwe kutokana na vile ambavyo ulikuwa unapaswa. Yeye mwenzako anachukua hiyo nafasi, lakini haichukui kwa bahati, anaichukua kwa kuvuna pointi nyingi ama kufanya vizuri zaidi ya wewe ambaye ulikuwa na malengo lakini hujaweza kutimia. Kwa hiyo Simba kiufupi, msimu wa 22 23 kwenye FA wamefeli, klabu bingwa wamefeli, ula issue ya ubingwa wa ligi kuu pia wamefeli. Hawajafanikiwa kitu chochote msimu wa 2023 na 22 na 23. Yes.
Msimu wa 2023 22 23 yalifanyika pia mabadiliko kwenye uongozi wa Simba, walipiga kura na mambo mengine hivyo yakaendelea. Usajili ukafanyika. Simba ni sehemu gani ambayo walikosea kwa wanachama kuchagua viongozi ambao sio sahihi ama viongozi kuchagua wachezaji ambao sio sahihi, ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi Simba kuwepo kwenye hatua hii ambayo ipo?
Yote ni majibu. Yaani inawezekana viongozi ambao wanaongoza Simba sio sahihi, alafu wao viongozi ambao sio sahihi kwenye uongozi wakaleta wachezaji ambao sio sahihi, ndio maana tumeiona Simba sasa hivi. Kwa mfano ukiangalia Simba ndani ya sajili zake za miaka 4 nyuma wameingiza karibia wachezaji 55 tofauti tofauti, naongelea kimataifa na wachezaji ambao ni loko, yani sajili zao, lakini ambao wameweza kuonyesha ama kutoboa na kusababisha kuonekana kama ni mchezaji mzuri ni wachezaji kama 13. Sasa unaweza ukapata picha katika rundo la wachezaji wengi hawa ambao wanakuja kuonyesha ubora ni wachache. Maana yake nyie mnafanya wrong selection. Yaani hamfanyi machaguzi sahihi kutokana na ukubwa na uhitaji wa timu. Kwa hiyo unapokosea kwenye uongozi, tegemea pia kukosea kupitia wao viongozi kuletea wachezaji ambao ni sahihi kwenye timu kubwa na yenye sifa ama tabia kama ya Simba. Kwa hiyo kwangu uongozi haujafanya kazi vizuri, ndio maana umesababisha tuione hii Simba ina struggle sasa hivi. Na nadhani utakuwa unafuatilia mitandaoni baada ya mechi ya mwisho ya Simba, nadhani umeona comments za baadhi ya wachezaji kuongea kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimesababisha ipelekee nini wao kufanya vibaya, ikiwemo matatizo ambayo yako kwenye management. Kwa hiyo ni sababu mojawapo. Kwa hiyo picha tu unaipata kwamba wakati mwingine hao wachezaji wanacheza, lakini vichwani mwao kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuathiri moja kwa moja performance ndani ya kiwanja.
Simba ili ifanye vizuri msimu unaokuja, tunajua lazima reshuffle ipite. Unafikiri mpaka sasa hivi kwa haraka haraka ukiangalia ni wachezaji wangapi ambao wanahitajika kuondoka Simba?
Sasa swali ni pana kwamba wa kimataifa ama wa
Jinsi kikosi tu kilivyo yani.
Yaani Simba kwa mfano, kwa wachezaji ambao ni wa kimataifa wanapaswa kupitisha panga bila kumwangalia mtu usoni. Kama unataka kutengeneza project ambayo unaweza kushindana na Yanga na Azam ambazo tayari unaona kuna cream ambayo wao wanaongeza wachezaji wachache tu. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuondoa wachezaji wengi. Paul Jobe hapana. Luis hapana. Mchezaji kama Babakari kama wanaweza alimsaini kwa muda mrefu ni hasara. Mtu kama Kanuti tunajua ana possibility ya kuondoka. Onana ni mchezaji ambaye leo anakupa kitu fulani ambacho kinakufurahisha, lakini tegemea ukiona hicho kitu baada labda mechi ya 9 au ya 8 endapo atapata nafasi aonyeshe tena ubora. Kwa hiyo unahitaji wachezaji ambao Watakuwa wanakupa ubora baada ya mechi na mechi. Maana yake inabidi ulete wachezaji ambao watakuwa daraja la juu tofauti na hawa waliopo sasa hivi. Lakini kwa bahati mbaya pia ni uongozi huu ambao unafanya makosa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na sisi tunajua kabisa kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Kwa hiyo imekuwa tabia ya Simba kukosea kwa sababu mdogo. Mfano, msimu wa dirisha dogo la usajili utakuwa shahidi. Ameondoka Moses Phiri, ameondoka na Jean Othos Baleke. Angalia wachezaji waliokuja afu walinganishe na walioondoka, ndio unapata picha kwamba viongozi kuna wakati wanaona labda mashabiki ama wanachama wa Simba hawaujui mpira, kumbe mashabiki ama wanachama wao wanaujua mpira vizuri na wanajua mchezaji mzuri ni yupi, kwa sababu wote tunajua mpira wa miguu unachezwa sehemu ambayo ni ya wazi. Ukimuona mchezaji kwa mara ya kwanza, ya pili, unasema huyu jamaa anahitaji muda, lakini unaweza kumuona mchezaji ukasema huyu hatofautiani na wachezaji wetu ambao wanacheza ndani. Kwa hiyo kuna makosa mengi ambayo wameyafanya, ili mradi warudi kwenye ubora. Kwanza pia structure ya uongozi, kuna baadhi ya viongozi kwanza wakitoka, wakija watu wapya, inawezekana wakaja na idea mpya ambayo itaijenga Simba imara. Kwa hiyo kwenye hili inategemeana, viongozi kama watakuwa hawa hawa, basi inabidi wajitathmini zaidi kwenye kufanya sajili ambazo ni rafiki, lakini kama watapisha watu wengine, basi wanaokuja wafanye usajili ambao utawakumbusha Simba ile ya misimu minne mfululizo wanachukua ubingwa.
Mimi nadhani kama labda itakuwa swali gumu au ni swali la surprise kutokana na performance ya timu zote 16 zilizocheza msimu huu. Ukipewa nafasi sasa hivi ukitaja kikosi bora cha msimu cha kwako wewe, unaenda na nani na nani na nani?
Swali zuri, nimelipenda. Golini Ley Matampi. Namba 2 Yao Yao. Kushoto kuna bwana mdogo anacheza Azam, Msindo Pasco Msindo. Ndani ukiondoa madhaifu ya Simba nitaanza na Ibrahim Bacca na Che Malone kama 4 na 5. Alafu kwenye viungo wawili wa chini naongelea double pivot, maana mimi nitaenda na 4 2 3 1, mimi 4 2 3 1. Nitaanza na Khalid Aucho na Mudasiri. Mudasiri kama namba 8, Aucho kama namba 6, lakini wanacheza wawili. Juu yake Kipre Junior, Jibril Sila, Jibril Sila kushoto, Kipre kulia, Fei Toto. Fei Toto kama nyuma ya mshambuliaji, kwa sababu simweki huyu wa KMC, nani huyu Waziri Junior. Nitaanza na Force 9 ambaye watakuwa wanabadilishana kama Aziz Ki ama Fei Toto. Yeah.
Umewataja watu wote, sijasikia jina la Max Nzengeli wala Pacome Zouzoua. Kuna shida gani kwenye hawa wachezaji wawili kuingizwa kwenye kikosi cha msimu ambacho hicho ulichokitaja wewe?
Namba za Nzengeli ni nzuri, lakini anacheza nafasi gani? Kipre Cheche, eti Kipre Junior namba zake ni nzuri, ndio nafasi ambayo anacheza Max. Kwa hiyo mimi kwa ufundi na kimbinu nimeona Kipre Junior ana akili nzuri zaidi kiufundi na kutimiza majukumu kimbinu ambayo anaweza kusababisha madhara makubwa kwa timu pinzani, kufungua ngome, kuweza kuchukua mpira, kupiga chenga wachezaji zaidi ya mmoja, kwenda kwenye box, kutanua pembeni, lakini pia chance creation. Unajua unamuongelea mchezaji ambaye amepiga assist nyingi msimu huu ni yeye, assist 9. Kwa hiyo nafasi ambayo ilibidi acheze Max ndio mimi nimemweka nani? Nimemweka Kipre Junior kwa sababu Max anacheza pembeni, Kipre naye anacheza pembeni. Kuhusu Pacome, nafasi ambayo anacheza ni namba 10, lakini una namba 10 wawili hapa. Hata ingekuuliza wewe una Fei Toto, una Stephane Aziz Ki, una Pacome, kwa performance unaanza na nani? Obviously utamuondoa kwa sababu namba zake ukijumlisha na matatizo labda majeraha kidogo, ana magoli 7, assist 4, goal contribution 11. Una mtu kama Fei Toto ana goal contribution 26 ambao ana assist 7, ana goli 19. Una mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye ana goli 21, ana assist 7, magoli 28. Kwa ujumla takwimu hizi zinamuondoa Pacome Zouzoua kwenye kikosi changu kwa sababu kuna wengine ambao kwenye hiyo nafasi wameperform vizuri kuliko yeye.
Una Yusuf Dabo wa Azam, una Miguel Gamondi wa Yanga, lakini pia una wa Coastal Union yule anaitwa nani yule mzee Daudi Ouma.
Daudi Ouma.
Tunamweka nani hapo kocha wa kikosi bora hiko cha msimu?
Obviously nitaenda na kocha ambaye amebeba ubingwa. Ya, nitaenda na Miguel Gamondi. Yes. Amefanya Yanga kwanza kuwa bora tofauti na msimu uliopita. Yanga ilikuwa bora ya Nabi, lakini hii imeongezeka ubora. Gamondi ameleta kitu kinaitwa goal distribution, mgawanyo wa magoli ndani ya Yanga. Msimu uliopita tulikuwa tunaona akikosekana Fiston Kalala Mayele ni namna gani ambavyo timu inakuwa ina struggle kwenye eneo la mwisho. Lakini msimu huu umeona washambuliaji sio wa ubora wa juu, lakini timu imefunga magoli mengi tofauti na msimu uliopita. Max anakupa magoli, Muda anakupa magoli, Azizi amekupa magoli, unanielewa? Kwa hiyo mchanganuo huu wa haya magoli ndio umeleta utofauti mkubwa kati ya Yanga hii ya mwaka huu na Yanga ile ya msimu uliopita kutegemea mshambuliaji, kwa sababu pia una Mzize ambaye ana magoli 5, una Kennedy Musonda ambaye ana magoli 5, una Joseph Gede ambaye ana magoli 6. Haya yote yanakupa picha ama yanakupa mwanga kwamba Yanga ya msimu huu kila eneo imevuna magoli, kila eneo imevuna magoli, kujumlisha ndio unapata utofauti. Msimu uliopita Yanga walifunga magoli 61, lakini msimu huu ameongeza magoli 10 zaidi ya yale ya msimu jana. Magoli 10 maana yake msimu huu amefunga magoli mangapi? 71. Lakini pia ni Yanga hii ya Gamondi ambayo inaweza ikakupa taswira nyingine kutokana na mpinzani. Mechi ya Mamelodi umeiona. Ile ni akili ya mbinu ya kocha. Kwa hiyo napenda kocha ambaye anajua na kumheshimu mpinzani kulingana na uimara wa timu na daraja la timu analoenda kukutana nalo, kwa sababu utakavyocheza na Mamelodi ni tofauti utakavyocheza na Ihefu, ni tofauti utakavyocheza na Coastal Union. Daraja ndio linaamua timu ama kocha mbinu zake kuelekea kupata mafanikio. Nadhani wote tuliona namna ambavyo aliweza kupambana kuwa nyuma ya mpira, lakini akawa anashambulia kwa counter attacks ama negative transition. Unapola mpira, unamwangalia Max amekimbia, unapiga pasi moja ya pili, mmefika golini, mnakosa target, mnarudi tena mnazuia, mnautafuta mpira, mna lock zile chain zote za mpira, Mamelodi aka struggle. Kwa hiyo mimi naenda na kocha wa namna hii kwa sababu anabadilika na anaheshimu mpinzani na anajua namna pia ya kutumia wachezaji kutokana na uhitaji wa mechi na maeneo tofauti tofauti. Nitakupa mfano. Aucho katika mechi zote mbili ulimuona za Mamelodi hakuwepo. Na tunajua muhimili wa Yanga uko kwa Khalid Aucho. Lakini tactical setup ya Miguel Gamondi ilibadilika kwa kumuingiza Jonas Mkude, alafu akafanya kazi ambayo alikuwa anaifanya Khalid Aucho katika tabia tofauti. Sio tabia ya kumiliki mpira, lakini alikuwa anaziba njia zono, njia za mpira ama anafanya interception nyingi, kwa sababu tunajua Aucho akiwa ndani ya dimba yeye ni controller, anataka mpira huo unamtia awe anaamrisha viungo wa timu pinzani, lakini aliweza kucheza vile. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye ana vitu ambavyo anapaswa kuwa kocha bora wa msimu, lakini pia kama ni kocha bora wa msimu nategemea ndo atakuwa kocha wa kikosi changu bora cha msimu, kwa sababu ameshinda kila kitu. Kwa nini ni asiwe kocha bora wa msimu wakati ameshinda ubingwa? Kwa nini simpe kocha bora wa msimu wakati saizi timu yake imeingia fainali, wanaenda kucheza fainali ya FA? Kwangu Gamondi, lakini kocha ambaye amenivutia zaidi ni yule David Ouma ambaye kuna kitu amekiongeza ndani ya Coastal Union ndani ya muda mfupi kabisa kabisa. He's a coach. Yani yule Mkenya ana vitu, akiongezewa wachezaji ambao ni wa daraja fulani anaweza akafanya vitu vizuri zaidi kama Coast wasipoyumba kwa kuchukuliwa wachezaji wao ambao wanaonyesha top performance.
Kiuhalisia tukirudi sasa kwenye mbio za MVP wa msimu huu, tunaweza tukashuhudia mfungaji bora ndio anakuja kuwa MVP.
Yes, tusipotaka kubalance, tusipotaka kuleta huyu naye alizike, mfungaji bora msimu huu ndio anaweza akawa MVP huyo huyo, endapo tutasimamia namba na timu imepata nini baada ya mwisho wa msimu. MVP atakuwa yule yule ambaye ni mfungaji bora, amini haya maneno. Lakini kama tutataka kwenda kusema tumlizishe labda na mtu mwingine, ndio hapo tutaona kuna mtu atakosa tuzo ambayo anastahili, mradi mtu mwingine aonekane alipambana, ndio imradi naye aonekane kwamba amepata kitu. Lakini kiujumla, kitakwimu, mfungaji bora Aziz Ki anapaswa kuwa MVP wa msimu huu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Bwana, tumalize pale visiwani Zanzibar. Tunaenda kushuhudia fainali ya FA. Young Africans anaenda kutetea kombe lake pale, ikiwa ni kombe jipya, mdhamini mpya, ni kama mambo yanaanza upya hivi. Unaiona Yanga ikienda kutetea kombe hili kutokana na kile walichokutana nacho kwenye ligi, kugawana point wote wawili?
Yes, nafasi wanayo, lakini kwa mechi ya namna hii kwangu naweka 50-50. Ni mechi ya tofauti na ligi. Ligi una mechi 30, una mechi ambayo unaweza ukajiuliza kwenye timu nyingine, hata ukikutana na mpinzani ambaye ni mpinzani wako wa jadi, kwamba kwenye kugawana alama, kupigania nafasi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni 50 kwa 50. Kwa sababu hauna nafasi ya kujiuliza tena. Kwa hiyo tegemea mpango kazi wa mwalimu kujiandaa ndani ya dakika 90 tu, sio kwamba ana next 90 minutes tena to play. Kwa hiyo kama huna dakika nyingine tena za kucheza, mpango kazi wako ambao unaingia nao utakuwa na ile mechi tu. Ndio maana mechi nyingi za namna hii finali zinakuwa ngumu sana, kwa sababu mwalimu anakuwa hana second chance. Kwa hiyo kama hana second chance, ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya zaidi? Ni kutengeneza mpango mkakati mzuri kutokana na ubora ama udhaifu wa mpinzani. Na hapa kwa walimu wote ni wazuri. Ujue Dabo ni master sana, na Dabo kama Azam hawataondoka baadhi ya wachezaji wakaongezwa hawa wanaoongezwa tunawaona afu wakaclick. Msimu wa 24 na 25 Azam wataleta sana shida kwenye mbio za ubingwa. Amini maneno yangu. Wana timu nzuri sana. Na Dabo pia ni master wa kucheza. Amesha impose kitu ndani ya Azam tunakiona. Sio kitu rahisi kwa timu ambayo haina namba 9 alafu inafunga magoli mengi. Haina Dube ambaye nusu ya msimu wote hajacheza. Alassane Diao Pancha namba 9 hajacheza, lakini timu inapata matokeo ya ushindi ama anashinda mechi moja goli 5. Sio kitu kidogo, maana yake kazi ya kocha ameifanya vizuri na wachezaji wameipokea vizuri, kuja ndani ya kiwanja kuonyesha sasa namna gani wanapaswa kumadhibu mpinzani kutokana na mbinu. Kwa hiyo kwangu kuna vitu viwili vya kiufundi na kimbinu. Wanasema mwalimu kwenye tactical approach yake anajiandaa vizuri kabisa, yaani kile ambacho yeye anakiona ni sahihi kukifanya, pale ndo mwisho wa mwalimu. Kuna kitu ndani ya uwanja ambacho wachezaji wanapaswa kwenda kukifanya, inaitwa technical proficiency, ustadi wa kiufundi. Sasa ustadi wa kiufundi ni katika yale maeneo matatu ndani ya kiwanja. Ufundi wako upoje kwenye kufunga? Ufundi wako uko vipi kwenye kuzuia wewe kama beki alafu upeleke mipira kwenye kiungo cha ukabaji aipeleke juu. Kwa hiyo kuna huo mgawanyo. Kwa hiyo ufundi ule ustadi wa kiufundi ukiwa bora ndani ya hizo dakika, tegemea timu ina possibility kubwa kushinda, kwa sababu mpango kazi wa mwalimu utakuwa umesha kliki, alafu wachezaji wameitikia kwa vitendo katika maeneo matatu ndani ya kiwanja. Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, nilikuwa hapa na mchambuzi wa soka nchini Faraji Mustapha ambaye yeye tumepiga naye story sana, na moja kati ya kauli zake ni kwamba tusipoleta ule Utanzania, tusipoleta ule ubalance mambo, basi mfungaji bora msimu huu ndiye atakayeenda kuwa MVP wa huu msimu. Mambo yatakaaje, tusubiri kwenye michuano ya Ngao ya Jamii. Nadhani hizo tuzo ndio zitakavyotoka huko kwa mujibu wa TFF. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.